A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze namna ya kwenda kuiandaa dawa inayoweza kutibu vidonda vya tumbo. Moja kwa moja tunakwenda kuiandaa dawa hiyo. Walillahi alhamdu, tunayo material hapa, ambapo material haya tunayo mfano hii. Hii ni dawa ambayo tunaita karkam. Karkamu hii imechanganywa na salikha. Asalikha, tuna karkam ambayo imesagwa vizuri kabisa ikachanganywa na salikha pamoja na dawa tunaita manjano. Hapa kuna manjano hapa. Hapa kuna dawa ambazo tunakwenda kutengeneza dawa za vidonda vya tumbo. Tukiondoa hii, tunakuja kuleta dawa part 2 ambayo hii hapa. Hii hapa tumesaga mchanganyo wa shomari, tumeweka shomari, alafu tena tukaweka dawa inaitwa zaatari, zatar humu ndani. Alafu hapa hapa tukaweka dawa inayoitwa, hapa tukaweka dawa inayoitwa nini ile, salbiyatun. Asalbiyatun ipo humu. Kuna dawa tatu, salbia pamoja na zatar pamoja na nini ile, tumesema salbia, zatar pamoja hapa kote pamoja na shomari. Hizi zimetiwa humu. Hizi ni dawa tatu na kule kuna dawa tatu. Kwa hapa kuna dawa tatu na hizi hapa pia ni dawa tatu. Jumla tuna dawa sita. Tuna dawa sita kwa pamoja. Dawa hizi leo tunakwenda kuzipika direct, watu wapate kuona namna gani tunavyoweza kutengeneza dawa za vidonda vya tumbo. Lakini hapa katikati yangu nina maji, kikombe kimoja hichi cha maji safi kabisa na salama. Lakini pia tukiondoa maji, pia nina maziwa ambayo maziwa haya yapo katika hii chupa. Haya ni maziwa, lakini maziwa haya natakiwa niyamimine kama jinsi yalivyokuwa maji, na haya maziwa tupate ujazo wa kama maji. Tunakwenda kufanya hivi. Maziwa safi kabisa ya ng'ombe. Usawa wa maji ulikuwa hapa na maziwa yanakwenda kuwa hapa. Haya ni maziwa. Haya, sasa hii ndiyo dawa ya vidonda vya tumbo. Inamaliza kabisa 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 vidonda vya tumbo, wala usipate shida. Haya ni maziwa halisi na haya ni maji halisi. Moja kwa moja tunachokifanya, tunakwenda kutia maji, tunakwenda kutia haya maziwa katika sufuria yetu kama unavyoona hapa. Tunaenda kuweka maziwa, tunamimina maziwa katika sufuria yetu hapo, kutengenezea dawa safi kabisa ya vidonda vya tumbo isiyokuwa na mashaka ndani yake, na ukitumia wallahi naamini utanishukuru. Pia tunamimina na maji yaende sawa na yale maziwa jinsi yalivyo. Kwa nini maziwa na maji? Kuna siri kubwa sana hapa. Sasa baada ya hapo tunachokifanya hapo, tunachukua dawa hii yenye mchanganyiko wa dawa tatu hizi, tunachota usawa wa kijiko kimoja kama hivi, lakini kisijae sana kama hivi. Tunachanganya hapa katika maziwa yetu namna hiyo, sawa kijiko kimoja tu. Haya, tunaweka pembeni. Tunakwenda kuchukua hii na yenyewe pia tunachota usawa wa kijiko kimoja, tunatia humu katika dawa yetu.
Kijiko kimoja. Kisha baada ya hapo tunakwenda kuichanganya dawa yetu vizuri kabisa. Hapo kumbuka kwamba bado hatujawasha moto, bado hatujawasha moto katika dawa yetu. Tunaichanganya vizuri, tunaichanganya taratibu ipate kuchanganyika, ili sasa tukiwasha moto ijipike vizuri namna hiyo. Fuatilia vizuri kwa umakini. Naam, hapa sasa tumewasha moto kama unavyoona moto huo. Tunabandika sufuria yetu na kuendelea kuichanganya vizuri ili ichanganyike. Hapa tunakwenda kukutengenezea dawa mujarabu kabisa, dawa ya vidonda vya tumbo, dawa hatari kabisa. Ndugu zangu wote wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, dawa ndiyo hii. Kama utaweza kutengeneza mwenyewe tengeneza, na kama utakuwa huwezi kuiandaa, basi tunaweza tukakuandalia unga safi kabisa wa dawa hiyo na tukaweza kukutumia popote pale utakapokuwepo. Popote pale utakapokuwepo tunaweza tukakutumia dawa hiyo, ili mradi ikaweza kukufaa katika tatizo lako la vidonda vya tumbo. Dawa nzuri sana hii wallahi, imewasaidia wengi. Mmojawapo katika wahanga wa matatizo haya ni mimi mwenyewe. Nimepatwa vidonda vya tumbo na nilikuwa taabani sana, lakini alhamdulillah nimetumia dawa hii, imeweza kuniponya. Hii ndiyo kiboko ya tatizo sugu la vidonda vya tumbo, kiboko ya tatizo sugu la vidonda vya tumbo. Sasa fuatilia kwa umakini dawa hii mpaka mwisho ili upate kuona na upate kujifunza, na wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo uweze kuiandaa dawa hii. Lakini tunasema kwamba yoyote yule ambaye atakayekuwa anatamani kuipata dawa hii, basi insha Allah dawa hii tunaweza tutakuandalia kama jinsi unavyoiona hii na kama jinsi unavyoiona hii, tutakuandalia pamoja na tutaweza kukutumia katika pakeji moja, katika pakeji maalumu, na utaweza kuitumia na itakuponya vidonda vya tumbo popote pale ulipo. Tutakuandalia dawa ya vidonda vya tumbo, na maelekezo ni kwamba ikikufikia dawa hii utakuwa unafanya kuipika kwake, utaipika kama hivi tunavyoipika sisi hapa insha Allah. Niko hapa na Al-Akhi Dhul Qarnain pamoja na Akhfash, tuko hapa tunafanya kazi ya kuandaa dawa yetu namna hiyo. Huyu ni Dhul Qarnain, Dhul Qarnain tuko naye hapa na Akhfash, tuko na Akhfash hapa namna hiyo. Hawa vijana niko nao hapa, tupo katika maandalizi ya kuweza kuiandaa dawa yetu. Niko na vijana hawa nao wanajifunza, mashallah, wanajifunza. Hawa ni vijana wangu mashallah, hawa ndio watoto wangu. Na mtoto namba 1 huyo unayemuona Dhul Qarnain, alafu huyu namba 2 anaitwa Akhfash. Huyu ni Akhfash Muhammad Kundia. Toa salamu kidogo, wasalimie watazamaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na Dhul Qarnain,
Assalamu alaikum.
wa alaikum salam, mchezaji mahir kabisa wa mpira. Na hapa pia dawa yetu inapata kuendelea. Niko na hawa vijana wakiwa katika msaada, wananisaidia hapa kuweza kuandaa hizi dawa. Tunasaidizana humu, tunasaidizana kuweza kuziandaa hizi dawa insha Allah. Vijana wangu hawa, huyu ni kijana wa kwanza na huyu ni kijana wa pili, niko nao mwenyewe hapa. Yani mimi ndo baba, yani na ndo hivyo tena. Kwa hiyo naishi nao mwenyewe, usianze kuuliza sana, maana utakosa majibu. Kuna baadhi ya watu wanaweza kujiuliza, mbona sasa hutuoneshi mama yao? Mama yao Amekwenda kusikojulikana. Allahu akbar. Haya, kama unavyoona dawa yetu sasa inaendelea inachemka, imechemka vizuri kabisa dawa yetu kama unavyoiona. Lakini sisi tunachokifanya, hii dawa imechemka vizuri, sisi tunachokifanya tunaiacha iendelee kuiva hivyo hivyo. Mbali na kwamba imechemka inakwenda kufurumia, lakini sisi tunaiacha, tunaikoroga taratibu. Ukiona inapanda juu naikoroga taratibu taratibu ili isimwagike. Koroga kidogo kidogo ili isimwagike mpaka ifikie hatua ibaki kikombe kimoja. Maana pale tumetia kikombe cha maziwa, tumeweka na kikombe cha maji, lakini uivaji wa dawa yetu tunataka ifike usawa wa kikombe kimoja. Katika vile vikombe viwili ibaki kikombe kimoja au iwe kikombe kimoja na nusu, yani iwe imeiva nusu nzima imekatika, tupate kikombe kimoja na nusu. Hii ni dawa mujarrab kabisa ambayo tumekuelezea hapa. Kuna karkum, kuna manjano, unaona bwana, kuna shomari tumechanganya humu na kadhalika, kuna zatar. Zote hizi ni dawa katika madawa ya Kiarabu. Hizi zote ni dawa katika madawa ya Kiarabu. Dawa hizi zinakwenda kuponya vizuri kabisa kabisa vidonda vya tumbo, na ninakuhakikishia endapo utatumia dawa hii naamini utanishukuru. Lakini bado tunaendelea kukupa maelekezo, hatujamaliza kwa sababu kuna matumizi. Hapo kwenye matumizi sasa kuna vitu vya kuchanganya, kwa sababu mara nyingi vidonda vya tumbo vinavyompata mwanadamu huambatana na kitu kinachoitwa alghazati. Alghazati maana yake ni gesi tumboni. Sasa wengi wanakuwa wanapatwa na gesi sana tumboni. Sasa kuna vipo vitu vya kwenda kuchanganya ili uweze kutumia dawa hii na kwenda kuiondoa hii alghazat, yani gesi tumboni. Lakini kadhalika pia tunasema haya maziwa sasa yaliyobakia, haya maziwa naomba yapelekwe katika fridge. Nipe kifuniko. Maziwa haya tunakwenda kuyafunika, alafu yanakwenda kukaa kwenye fridge. Sasa namkabidhi huyu Dhulqarnain ayapeleke maziwa haya katika fridge. Sisi hapa tunabaki na dawa yetu hii, tunaendelea kupika hapa insha Allah. Hii inaiva, imechemka, lakini tunasubiria mpaka ikaukie kidogo, yani ichemke mpaka iwe imekaukia kidogo, tupate kikombe, sio kama vile vikombe viwili tulivyoweka hapo, tutakuwa hatujaiivisha dawa yetu. Tunatakiwa tupate kikombe kimoja na nusu, hata ikipatikana kikombe kimoja na robo sio mbaya, au ikibaki kikombe kimoja kabisa pia si mbaya, ni nzuri tu na wala haina shida insha Allah. Ndugu yangu, wewe mwenye vidonda vya tumbo, dawa hii ukitumia ndani ya siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo, wallahi nakuhakikishia utasema umepona moja kwa moja. Lakini mimi nakushauri usiishie siku 7. Dozi kamili inatumika siku, dozi kamili ni siku 21. Tumia dawa hii siku 21, alafu utaona maajabu ya Mola wako insha Allah. Hii ndiyo dawa yetu ya vidonda vya tumbo. Naona imeiva vizuri kabisa. Nataka nikakuelekeze namna tunavyokwenda kuitumia. Na dawa yetu ndiyo hiyo kama unavyoiona tayari tumekwisha iipua, maana yake imekwisha iva. Na hapa unavyoiona tunaifunika kama unavyoona inatoa mvuke. Kawaida ni lazima uifunike ili ule mvuke uishilizie ndani katikati ya hiyo dawa. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Tunachokifanya, tunaifunika hii dawa ipoe kabisa. Hapa tunaifunika ipoe yenyewe, sio kuipooza. Niko na mashekhe zangu hapa, Akhfashi huyo mdogo unayemuona, na huyu mkubwa ni Dhulqarnain. Vijana wangu hawa, niko nao hapa. Niko nao vijana wangu, na hapa ndio nyumbani kwetu au nyumbani kwao. Mashallah, hapa ni nyumbani kwao au nyumbani kwetu. Nimesema msiniulize mama yao yuko wapi, maana kuna watu wengine wambea sana. Tanza sasa mama yuko wapi, tunataka tumuone na mama yao. Tunasema mama yao amekwenda kusikojulikana. Kwa hiyo usioji sana maswali. Kama kuna mama mwingine anatamani kuwa mama yao, basi tunamuomba ajitokeze inshallah. Tupo katika maandalizi ya kumtafuta mama mpya. Ummun jadid, ummun jadida inshallah. Kama kuna mama anataka kuwa mama mpya kwa watoto hawa, inshallah si mbaya. Sasa wewe usijiulize mama yao amekufa, amefanyaje, amefanyaje, au ni maswali ya baadaye sasa. Lakini inshallah Allahu akbar, hatari sana. Lakini inshallah tuko mimi na wanangu hapa tunafanya maarifa ya dawa. Dawa hii inapoa taratibu kabisa, tunataka dawa ipoe mpaka ipoe. Nikupeni sasa maelekezo tunaitumiaje baada ya kuwa imekwisha poa, tunaitumiaje baada ya kuwa imekwisha poa insha Allah. Kuweni na subra, tunakwenda kuingia katika matumizi ya dawa sasa. Naam, dawa yetu baada ya kuiweka muda mrefu sasa imekwisha poa. Imepoa vizuri kabisa, haina mfuke, haina chochote. Dawa yetu imekwisha poa safi kabisa. Sasa baada ya kuwa dawa hii imekwisha poa, tunachokifanya tunakwenda kuitia kwenye kikombe. Hii dawa tunakwenda kuitia kwenye kikombe, tunaimimina kwenye kikombe ili tuone imebakia kiasi gani. Maana tulisema tupate kikombe kimoja au kikombe kimoja na nusu au kimoja na robo, lakini kimoja ni bora pia zaidi. Tunakwenda kukimimina katika kikombe chetu, tunafanya kipimo sasa. Je, tumepata kiasi gani? Maana maziwa yalikuwa kikombe kimoja, maji yalikuwa kikombe kimoja. Tunaona dawa yetu yote imeishia katika kikombe kimoja. Kwa hiyo hii dawa tumeichemsha, tumeipika mpaka imebaki usawa wa kikombe kimoja. Sasa hichi kikombe kimoja, sufuria tunaiweka pembeni, halafu hichi kikombe ndio tutakigawa mara mbili. Utakunywa sasa hivi, mfano utakunywa sasa hivi hapa, utakunywa sasa hivi nusu na utakunywa usiku nusu. Alafu kesho utafanya kama ulivyofanya leo. Tutaigawa mara mbili, hapa tuna nusu kwa nusu. Nusu tutakunywa sasa hivi na nusu utakunywa baadaye. Hapo utakuwa umemaliza kazi. Kwa dawa hii naomba niwape hawa watoto kidogo waonje. Kila mmoja apate kuonja angalau apate kujiandaa na kutoa madhara katika mwili. Ni nzuri tu, haina madhara. Hata kama mtu haumwi anaweza akaitumia, hata asiyeumwa anaweza akaitumia. Pia inaweza ikawa ni kinga ya vidonda vya tumbo. Lakini pia inatibu maradhi mengi sana, lakini moja katika hayo inafumua vidonda vya tumbo. Kuna Helicobacter bacteria H pylori, dawa hii inakwenda kutibu. Chukua na wewe. Hebu tumieni hizi dawa, kunyweni kidogo nione. Kunyweni namna hiyo. Mbona mnakunywa kinini sasa? Kunyweni zote, dawa sio ya moto, kunyweni. Naam, Zulkarnaini amekunywa na huyo amekunywa. Nataka nione vikombe. Wewe hujamaliza wewe, kunywa hiyo. Kunywa, kunywa, kunywa. Akhfash. Wewe Akhfash umekunywa? Huyu anaitwa Akhfash Muhammad Kundian, huyu mdogo. Alafu huyu mkubwa anaitwa Dhulqarnain Muhammad Kundian. Masha Allah. Hii sasa ndio dawa yetu, na hii iliyobakia hapa, hii iliyobakia nakwenda kunywa mimi. Hebu na mimi niweke kidogo hapa pa. Na mimi nakwenda kunywa hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, na mimi nimekunywa, nimemaliza. Alhamdulillah. Hii ni dawa yetu ya vidonda vya tumbo. Hii ni dawa ya vidonda vya tumbo. Wallahi utakunywa asubuhi na jioni. Sasa baada ya kutumia hii dawa utakachokifanya, nipe ile, utachukua hii. Hii ni pilipili manga. Hii ni pilipili manga. Utachukua kama tembe mbili au tatu, utatafuna. Unaweza ukatafuna kabla haujanywa au ukatafuna baada ya kuwa umekwisha kunywa. Hii ni special. Ukitumia kwa kufanya mixer na hii dawa, ina tabia ya kwenda kuondosha gesi. Sio kwamba ila tu kwa anayekula hii tembe ya pilipili manga awe ni yule mtu ambaye anaitumia hii, sio yule mtu ambaye vidonda vyake vya tumbo vinauma. Na mtu ana vidonda vya tumbo lakini hapati yale maumivu makali ya tumbo, unaweza ukatumia hii tembe ya pilipili manga. Nilikuwa nasukumia kidogo. Kwa hiyo hapa tumemaliza darasa letu. Kwa mtu ambaye anahitaji dawa hii, anahitaji tiba hii, inshallah naomba aifanye kama jinsi tulivyoelekeza. Nimekuelekezeni material yote ya hii dawa, itengenezeni. Lakini kama utaona hautaiweza kuitengeneza, basi unaruhusiwa kunitafuta kwenye simu na kuweza kuipata, ambayo tayari imekwisha andaliwa, imekwisha fanyiwa package nzuri kabisa, na utaweza kutumiwa popote pale ambapo ulipo insha Allah. Tutazungumza, tutakutajia gharama zake ni kiasi gani, na utaweza kuipata popote pale, ukiwa Kenya, ukiwa nchi yoyote, ukiwa hapa Dar es Salaam au ukiwa popote pale katika mkoa huu insha Allah. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia, nikiwa na ndugu zako hawa Ustazi Akhfash, nani Akhfash, nani wewe Akhfash, alafu niko na nani mwingine?
Akhfash. Dhulqarnain.
Dhulqarnain. Kwa hiyo hapa tuna Dhulqarnain na hapa tuna Akhfash. Inshallah vijana hawa wanajifunza tiba kila kukicha. Inshallah kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.